Mahali hapa kwa wingi sio manake huyu sio wa kwanza, ni kulingana na jinsi vile wakazi wanasema ni kwamba sasa hiki ni kama kichuza ambacho kimetupwa hapa mara ya tatu, na ndiposa tunaonelea mzuri kwamba tukaweze tu wajuza wamama kwamba iwapo Mungu amekupatia mtoto basi si seme unakaa wapi na jambo hili limefanyika saa ngapi ama siku gani? Toa kofia, toa kofia tafadhali.
Mimi kwa majina naitwa Rasto Isa Wanjala kutoka Wote, lakini saa hii nimekuja hapa kuangalia familia hapa Njenga, lakini kitendo yenye nimeona ni mbaya sana kwa wanawake. Mkifanya kitendo kama hiki, kama na wewe mwenyewe ukipata hiyo mimba unapata kwa uzuri, lakini unakuja kutupa mtoto, hiyo kitu ni mbaya sana. Hata serikali inatakikana ichukulie hatua kali sana, au hata huyo mama akipatikana, haki ya Mungu achukuliwe hatua.
Kama kwa sisi wakazi wa Reuben ama wakazi wa hapa kwa hiki kijiji cha Reuben hapa kwa reli, tunaomba serikali ikaweze kutuletea ambapo uchunguzi na amani ambayo itahusika na serikali kama polisi ama security guards wakuja hapa na watuwekee kwa hii kijiji cha reli ambapo tutaweza kujua ni hizi vitendo zinafanywa ni wakina nani.
Na labda wakati mliona kijuza hiki mlijulisha nyumba kumi akaweze kujua kwamba kuna jambo hili limefanyika karibu na boma lake ama karibu na makazi ambayo anachunga?
Hapa ambapo tumeona hii kitendo hatujajulisha pahali popote, lakini ndio sasa tunashtuka hii kitendo kufanyika, ndio tulikuwa tunataka tujulishe kwa polisi.
Mimi mnatingisha tingisha bwana. Ah.
Bila shaka wanasema kwamba wakaweze kujulisha polisi ili kijuza hiki kikaweze kutolewa mahali hapa. Niko na mwingine hapa, wacha nikasikie sauti yake tusikie kwamba anasema nini. Na wamama tafadhali, naomba mmoja ama wawili wakaweze tu kuongelea jambo hili.
Mimi naitwa Dominic Barasa. Sisi ni wauzaji nguo hapa Reli. Mtu yeyote akiwa na shida kama hii ajieleze, ama watu wafanye uchunguzi bure, zinaendelea na zinaendelea, na tunaona sasa generation mahali tunaenda sio mzuri sana. Huyu mtoto amekaa hapa. Kitu kingine, mi naomba wasimamizi wa hapa Reli na polisi pia. Tumeona huyu mtoto kutoka asubuhi mpaka saa hii na hawajakuja kuchukua. Sasa tunashindwa shida imetokea wapi? Na sasa akikaa hapa inaleta picha ingine sio mzuri. Kwa hivyo waharakishe wakuja wamtoe hapa. Na kwa serikali naomba hivi, kuna shida mbalimbali. Kama mtu ako na shida wapeane macounselors and guiders. Unajua hapa kwa kijiji tunakaa Mukuru Kwa Reuben, lakini kuna shida mingi watu watambui. Sasa watu kama wa media wakiona kitu kama hii sio mchezo, wachukulie kuwa serious na waanze kufanya investigation. Kuna watu wanafanya mimba hata si peke yake, kuna wengine wanatoa mbalimbali, wanatupa, wanaficha. Sasa tujui alikuja saa ngapi, lakini tumestukia tu tumekuja asubuhi hii tumemuona hapa.
Kulingana tu na wakati kumbuka sisi ni wana Melissa TV na sisi huchukua tu habari, tunajulisha tu serikali ama kituo cha polisi chochote kwamba wakaweze tu kuja na kuchukua mtoto huyu ili wakaweze kumshughulikia. Je, mama, jambo hili limefanyika na bila shaka nyinyi wamama ndio hubeba mtoto kwa miezi 9 kisha baadaye Mungu anakubariki na una je, kufanyika jambo hili namna hili, je, wewe unaona namna gani? Hii ni hujuma ama ni uzuri?
Hii jambo si mzuri kwa vile kama mimi ama kama mama umebarikiwa na mtoto, jaribu ulee mtoto wako. Kama mwenye uko na yeye amekataa mtoto, ng'ang'ana kama mama ulee mtoto wako. Hii jambo isirudiwe tena. Tunaomba wanapolisi watushughulikie, mtoto apelekwe mahali anafaa, kuwe sawa.
Wanaomba tu serikali ama polisi wakaweze tu kujitokeza ili kufika mahali hapa ili kukaweza tu kubeba kitu hiki ili kukaweza kukiondoa mahali hapa. Kumbuka tumekuwa tu ni wana Melissa TV tukiweza tu kukujulisha kile ambacho kimefanyika katika haswa hii mashinani ambako leo hii tumepatana tu na kitu ambacho kimeadhiwa na mamake kisha baadaye kuweza kutupwa mahali hapa. Tunaomba tu kwamba wakazi wa mahali hapa labda msikaweze kuondoka mahali hapa ili mhakikishe kwamba serikali imefika mahali hapa ndipo muondoke, maanake unajua tena mbwa mwitu pia wakipata huyu mtoto wanaweza mnaelewa tu. Kwa hivyo ingekuwa ni